Bismillahi wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair ya fattahu ya alim wa bika nasta'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alim al hakim. Fadlu ilmi al hadithi, fadlu ilmu al hadithi wa sharfi ahli, utukufu au ubora wa elimu ya hadithi na utukufu wa watu wake. Karibuni ndugu zangu katika channel yetu ya Fundi Jabir Online TV. Leo bimashati lai tunaendelea na somo letu la ilmu ya upokezi wa hadithi, ilmu mustalahi alhadithi, na tuliishia katika somo la pili na leo tunaendelea somo la tatu, na hii ni kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wetu kuendelea. Inshallah leo Allah ametuafikisha tunaendelea. Waqad warada fi fadilati ilmi alhadithi wa ahlihi ahadithi kathirati, imeshapokewa au imepokewa ubora wa elimu ya hadithi na utukufu wa watu wa hadithi kwa wingi. Wa asadhkur ashhariha, na nitataja umaarufu wake. An Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, imepokewa kutoka Ibn Mas'ud laza Mwenyezi Mungu juu yake amesema, qala sallallahu alayhi wasallama, amesema mjumbe wa Allah amani juu yake anasema, aula nas bi yawm alqiyama, watu wa bora kwangu siku ya kiyama, aktharuhum ala alayya salati, ni wale waliokisirisha kuniswalia. Rawahu Tirmidhi wa hasanahu, hadithi kaipokea Imam Tirmidhi na akaitia katika daraja la hasan. Wa hadhihi manqibatu sharifat takhtas biruwati al-athari wa naqlatiha, na hili ni daraja la utukufu linalohusisha mpokezi wa hadithi, athari manake hadithi, wa naqlatiha, na mwenye kuzinukuu. Lianna, kwa sababu yeye la ya'rifu li'isabati min alulamai min salati ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hakuna, kwa sababu yeye anasema hakuna kundi la wanachuoni wanaojua zaidi kuhusu kumswalia mtume kuliko kundi hili, au hakuna mtu anayejua au watu wanaojua katika kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko wanachuoni. Akthar mimma ya'rifu lihadhihi al-hisaba yakhliduna dhikrahu fi turusihim, wanahudumisha utaji wake katika kurasa zao. Wataslimu alayhi, na kumtakia amani, fi ma'dhami al-awqat, katika sehemu kubwa ya nyakati, fi majalis mudhakaratihim, katika vikao vya ukumbuko wao, katika vikao vya kumkumbuka, wa durusihim, na zile durusi zao, darasa zao zile. Bimaana wanawachuoni wa ilmu ya hadithi, basi hawa ndio wanaomtaja mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, kwa sababu katika kila hadithi mtu anayoisoma qala sallallahu alaihi wasallam, qala sallallahu alaihi wasallam, ima akiitaja yeye ile atamswalia na watamswalia wale wanaosikia. Kwa hiyo Watu wanaoongoza kumtaja mtume kwa wingi ni wanachuoni wa ilmu ya hadithi. An Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, na pia imepokewa kutoka kwa Ibn Mas'ud laza Allah juu yake asema, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, nimemsikia mjumbe wa Allah amani iwe juu yake anasema nadhala Allahu mra'an, Allah amnawirishe mtu ambaye sami'a minna shay'a, amesikia kutoka kwetu kitu, fa uballighahu kama sami'a, na akakifikisha kama alivyosikia. Farubba muballigh au lahu man sami'a, huenda akawa mfikishaji, yule mfikishaji ufahamu wake kwa ni mzuri maana katika kuliko yule mwenye kusikia, msikiaji. Rawahu Tirmidhi wa qala hasanu sahih, amepokea hadithi hii Imam Tirmidhi na akasema hadithi hii katika daraja la hasan sahih. Wa hakadha khassahum an-nabi sallallahu alayhi wasallam bidu'ai lam yushrik fihi ahadan min al-ummati. Na hii anasema vivyo hivyo Mtume sasa amehusisha katika dua kwa yule ambaye hakushirikisha, yani hakufanya shiriki katika ummati wake. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amani iwe juu yake, yahmilu hadha alilm min kulli khalfi adulahu, anaibeba elimu hii katika kila mrithi au wale wanaofuatia, manake waadilifu. Yamfuna anhu tahrifu alghalina, watapinga ule upotoshaji wa wale wenye kupotosha. Watihali almubtilina wa ta'wilu jahilina, na wale wenye misimamo ya kihovyo au ya kijinga, na wale wapondoaji wapotoshaji. Rawahu Baihaqi fi Madkhali, amepokea Imam Baihaqi katika hiyo Al-Madkhali. Wa dhakara Qastalani, na akaitaja Imam Qastalani annahu yasiru bitaliqati hasana. Wa fi hadha alhadithi bayanu adalatu ahli alhadith, na katika hadithi hii inabainisha uadilifu wa watu wa hadithi. Kwa hiyo kitu cha kuzingatia kuwa hapa katika mlango huu imetajwa ubora na utukufu wa hadithi na watu wake, wale wapokezi maruwati, wale wapokezi wa hadithi. Na pia katika mlango huu ikaelezewa pia uadilifu wa watu wa hadithi, na pia ikaelezewa kuradiwa, yani radi, kupigwa au kusemwa vibaya wale watu ambao sio waadilifu, kinyume ya watu waadilifu ambao watu wapokezi wa hadithi zisizokuwa sahihi. Katika mlango huo ndio kitu cha kuzingatia ambacho tumeweza kujifunza kwamba utukufu wa wasimuliaji wa hadithi, wasomeshaji wa hadithi, wenye kumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, lakini pia na kuradi wale wapokezi ambao hawana sifati, kusifiwa wale watu wenye sifa kwamba elimu hii wataibeba watu wenye sifa, wenye uadilifu, lakini pia kuradiwa au kukataliwa wale ambao watakuwa hawana sifati zinazotakikana katika elimu hii. Kwa hiyo inshallah kufikia hapo kwa leo tutaishia hapo, na bimashiatillahi tutaendelea katika somo linalokuja ambalo litakuwa likielezea kichwa cha habari cha somo letu, taalifu awwaliya. Inshallah taala usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, na mwisho kutuombea dua ili Allah jalla jalalu atuafikishe juu ya haya tuweze kuyafikisha.